A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaingia katika mada, Mwenyezi Mungu akituwezesha, mada inayosema nasaha kwa mashekhe. Nasaha kwa mashekhe. Hii dini wamekabidhiwa mashekhe. Al-ulama warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Na panapozungumzwa hivi manake mitume haikurithiwa mali, mitume haikurithiwa dhahabu, mitume haikurithiwa nini ngamia, mitume haikurithiwa, bali mitume imerithiwa elimu. Ndio maana tunaambiwa na mashekhe, al-ulama warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Na akishakuwa mtu ni ulamao, basi ajue yeye ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume gani? Mtume Muhammad. Kwa hivyo amtizame Mtume Muhammad, amtizame Mtume Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad ndio kiigizo. Sote tunatakiwa tumuigize mtume, lakini wanaotakiwa kumwigiza mtume katika fani ya ilmu na fani ya kuifanya dini ya Kiislamu iwe juu. Makusudio ya Mwenyezi Mungu anataka kwamba huu Uislamu iwe ni dini iliyoko juu dhidi ya dini zote. Kwa hivyo wakuifanya na kuandaa mpaka Uislamu ukawa uko juu dhidi ya dini zote ni maulamau warathatul anbiyai. Wao ndio wamerithi, wamemrithi mtume. Hawakumrithi mtume mali, wamemrithi elimu. Kwa hivyo wanatakiwa maulamau wafanye hii kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo dini yetu inaanguka. Watu wanaona dini ya Kiislamu ni kama dini ya Kiswahili Swahili tu, haina mpango. Na waliosababisha haya ni maulamau, ni maulamau. Dini hii ndio dini juu kuliko dini zote. Na Allah amesema anataka hii dini idhihirike kwamba ni dini kubwa, ni dini nzuri kuliko dini zote. Lakini wale watu ambao wanaotakiwa kutumia sasa elimu zao mpaka watu duniani wakajua kwamba ama kwa kweli dini ya Kiislamu ndio dini yao. Wamefeli. Ndugu zangu Waislamu, tunasema kwa masikitiko makubwa, sasa imebakia ni mapambano. Waislamu maulama wanapambana, lakini ni hasara, tunasema ni hasara. Leo nitatoa mfano ndugu zangu Waislamu. Nitatoa mfano ya wale watu wanaokwenda kwenye migodi, Mtu anaweza kuwa maskini sana, hali yake dhaifu sana, watoto wake wako hehohehahe, mkewe yuko taabani, babake na mamake wote wako taabani. Basi akapata fikira akasema, bwana, kwa nini mimi siendi migodini kule? Pengine naweza nikapata kijiwe kidogo kikanisaidia, nikaja nikamsaidia mama yangu, baba yangu, watoto wangu, mke wangu, basi tukakaa katika maisha mazuri. Lengo lake anakwenda mgodini ili kile atakachokipata kile aje nacho kisaidie watoto wake, mke wake, mama yake, baba yake. Haya ndio makusudi anakwenda mgodini. Lakini sasa mtu huyu huyu wa mgodini akenda kule akipata jiwe, kapata jiwe sasa, mashallah, pengine kaliuza milioni 500, jiwe milioni 500. Mungu kamkubalia kumpa kile alichotaka. Siku akipata ile milioni 500, cha kwanza anakwenda kutafuta nguo nzuri za kuvaa yeye, cha pili anatafuta gari, cha tatu anachotafuta sasa mwanamke ambaye ni wa ovyo ovyo. Yeye mwenyewe atasema mzuri huyu smart, lakini anatafuta kahaba. Amesahau kwamba yeye amekwenda kule kwa ajili ya kunyanyua maisha yake na familia yake. Kwa hivyo sasa akishapata lile jiwe anasahau kila kitu. Anamsahau mamake, anamsahau babake, anamsahau watoto, anasahau na mke, anasahau. Sasa anabakia huko huko. Hata watu wakitoka huku nyumbani kwao wakimwambia, bana, mke wako bana yuko hali mbaya sana. Nafahamu. Nitarudi. Lakini kwa sema kweli lile jiwe sasa limemuondoshea fikra yake yote. Kwa hivyo sasa yeye anachotizama ni mapambo ya kidunia tu. Hawa watoto hatizami tena. Sasa mfano kama huu tunaotoa, unaweza kumkuta mtu ulamau, yeye alikuwa hana elimu, anatafuta.
Pengine kakaa mahali kaondoka hapa ndani ya nchi yake kenda nchi nyingine, kakaa miaka 14, 15. Mwingine kakaa hapa hapa dunia nchi yetu hii, lakini kasoma kwa miaka 20 anasoma, lakini mwisho Mungu akampa elimu. Na yeye anavyokusudia, nikipata elimu mimi nitanyanyulia dini yangu kwa elimu hiyo nitakayopewa. Lakini baada ya kupata elimu amesahau kusudio lake. Sasa amesahau kabisa kusudio lake kwamba yeye alitaka elimu yake akiipata anyanyulie Uislamu, awe kiongozi wa Uislamu, awaongoze Waislamu, aiongoze dini ya Kiislamu mpaka ifike mahali alivyotaka Mwenyezi Mungu kwamba ionekane kwamba ndio dini ya juu kuliko dini zote. Kasahau. Sasa na kama mwanachuoni akisahau, basi bora asahau yule anayekwenda kuokota jiwe mgodini, bora asahau yeye. Lakini mwanachuoni akisahau, madhara yatakayokuja kwa umma ni makubwa sana, ni makubwa sana. Ndio hii leo tunaona wanavyuoni wamesahau. Tunaambiwa wao ndio warithi wa mitume, wao ndio warithi wa mitume. Ilmu keshawapa sasa, lakini kwa sababu wamesahau makusudio, wamesahau makusudio, na makusudio aliyotaka Mwenyezi Mungu dini hii iwe juu, wawaunganishe Waislamu. Innamal mu'minuna ikhwa. Lau kama wangekuwa wanavyuoni wote au duniani au hata hapa ndani ya nchi yetu wanafanya kazi ya kuwaunganisha Waislamu, jambo lingekuwa kubwa sana na lingekuwa zuri sana. Lakini kwa sababu hawafanyi hivyo, ile kazi na yale makusudio wameacha. Sasa kila mmoja kwa elimu yake anajaribu kwamba elimu yake imnyanyue yeye, sio inyanyue Uislamu. Kila mmoja yuko katika hali hiyo, na ni wachache wanaofikiria wasiolala asubuhi, wasishinde vizuri, wanafikiria namna gani Waislamu wataungana, namna gani Waislamu wataungana, watakuwa kitu kimoja. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ndugu. Je, Waislamu watajijuaje kwamba wao ndugu? Hawezi kujijua mpaka waambiwe na mashekhe, waambiwe na maulamau kwamba nyinyi nyote ndugu, mjitambue kwamba nyinyi nyote ndugu. Ilifika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walijijua kwamba wote ndugu. Waislamu wote walijijua ndugu. Wanapigana kwenye vita, viko vita vimetokea, Waislamu wanapigana, wanapambana kwenye vita. Mmoja akajeruhiwa mpaka akawa sasa hawezi kujisaidia mwenyewe, kakaa pembeni. Na mwingine akajeruhiwa hawezi kujisaidia, kakaa pembeni. Na mwingine naye akajeruhiwa. Waislamu watatu wamejeruhiwa, kila mmoja hali yake ikawa mbaya. Wanapigana kwenye joto, jua kali. Kila mmoja sasa anaingia ndani ya sakaratul mauti. Katika kuingia ndani ya sakaratul mauti, mmoja sasa akaitia maji, akapiga, akasema kwa huzuni, kwa sauti ndogo, naona kiu, naona kiu, naona kiu. Muislamu aliyokuwa na kigududia cha kiu cha maji akatoka haraka haraka kwenda kumpa maji anywe. Alipofikia kwa yule wa kwanza, yule mwingine naye vile vile anasema naona kiu, naona kiu. Na huyu wa kwanza aliopewa hayo maji akasema hapana, mpelekee ndugu yangu, pengine yeye anaona kiu zaidi kuliko mimi. Innamal mu'minuna ikhwatun. Mtume aliuacha huu umma, yani uko pamoja kiasi hicho. Nini kilitokea? Mnashindwa nini wa ulama leo? Na yeye yule mwingine naye akapiga kelele vile vile, naona kiu, naona kiu, naona kiu. Sahaba wa kwanza baada ya kupelekewa yale maji akamwambia mpelekaji wa maji, kampe maji ndugu yangu, kwa sababu huenda ikawa yeye yuko katika hali mbaya zaidi kuliko mimi. Yule mwenye kibuyu cha maji akaenda kwa yule wa pili kumpa maji. Wapo ndani ya vita, jua kali, wapo ndani ya sakaratul mauti, wote wapo ndani ya sakaratul mauti. Waliweza kufikiriana hata wanapokuwa ndani ya sakaratul mauti. Yule wa pili alipopelekewa akamsikia mwenziwe naye anasema anaona kiu, naye akayakataa maji, akayakataa maji. Ndugu zangu Waislamu, akamwambia yule mpelekaji wa maji, mpelekee mwenzangu, huenda ikawa yeye anaona kiu zaidi kuliko mimi, mpelekee yeye kwanza. Anafika kule kumpa yule watatu, yule mtatu ashakata roho. Anakuja huyu kwa pili kumletea haraka haraka, naye akakata roho. Akaja huyu wa kwanza, naye akakata. Wote hawakunywa maji. Innamal mu'minuna ikhwatun. Hii ndio kazi kafanya Mtume. Waislamu walikuwa pamoja.
Kwa hivyo ilikuwa haiwezekani kumchezea Muislamu wala kuichezea dini yao, kwa sababu umoja wao na muungano wao ushafikia hatua hii. Innamal mu'minuna ikhwa, aya bado imo ndani ya Qur'ani. Al ulama warasatul anbiya, maagizo haya bado yapo. Lakini sasa kinachotokea, wanapambana tena mpambano wa hatari. Dhamira yao wametupa, kama yule aliyotupa yule wa kwenye mgodi. Wa kwenye mgodi kasahau baada ya kupata jiwe. Na maulama wamekuwa kama wamesahau baada ya kupata elimu. Ndugu zangu Waislamu, wasomi wetu, bwana, wasomi wetu, tafadhalini, tafadhalini, hebu rudini muunganishe umma. Leo Muislamu fulani anaweza kuwa kapata hadhi fulani, Muislamu fulani kapata baraka fulani, Mungu kampa lamu, ndio anasema anapenda lau yule Muislamu mwenziwe ingenyang'anywa ile baraka. Haikuwa hivyo. Sasa tutizame wakati wa Mtume ilivyokuwa. Leo inatakiwa Muislamu akimuona Muislamu mwenziwe kapata baraka fulani, kapata fadhila fulani, yeye afurahi. Hata katika fadhila ile aliyokuwa nayo pengine hawezi kumfika yule mwenye fadhila ile aliyopewa na Mungu, lakini yeye anatakiwa afurahi, ashukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama yule fadhila ile haikufika kwake, lakini itafika kwa Muislamu mwingine vile vile. Lakini leo utakuja kuona afadhali ya Muislamu anaweza kumsema vizuri afadhali ya aliyokuwa si Muislamu anaweza akamsema vizuri Muislamu kwa fadhila aliyopata na ubora alionao, lakini Muislamu mwenzio hana habari naye. Anaweza kusema hamna chochote bana, hamna chochote huyu bana, basi tabu tu hii imeingia. Ule umoja tutizame uliofikia wakati aliouacha Mtume. Kwa uacha Mtume, Waislamu wana udugu kiasi ambacho hata aliyokuwa ndani ya sakaratul mauti anayakataa maji apewe mwenziwe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wa mashehe zetu, nyinyi ndio mmepata hidayah hii, nyinyi ndio mliomrithi Mtume. Mnapogombana nyinyi, msifikiri madhara yanakuja kwenu nyinyi. Madhara kwenu nyinyi yanakuwa machache sana, lakini katika Uislamu, katika dini, ndio dini inadhurika zaidi. Dini inadhurika zaidi. Nyinyi ndio mnaojua tuishi vipi, nyinyi ndio mnaojua tupendane kiasi gani. Lakini sasa nyinyi wenyewe mashehe ndio mnachukiana, maskini, kwa bahati mbaya mnachukiana. Haya si mambo ya kusema, lakini sasa hakuna budi, hakuna budi ndugu zangu Waislamu. Mtume alifanya kazi na kazi yake inaonekana, inaonekana, inaonekana. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Haya maneno mnayajua mashehe. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ambao ulioneemesha juu yao. Mitume tunaambiwa ndio alioneemeshwa. Watu wa juhudi ndio walioneemeshwa, wanaoipigania dini ndio waliojunisha. Watu wanavioni ndio walioneemeshwa, watu wenye kuyafahamu mambo, wenye elimu ndio walioneemeshwa. Sasa Mtume kaneemeshwa na yeye yumo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya vipi? Nini kafanya? Nini kafanya? Alifanya kazi, alifanya kazi na akatengeneza watu waliokuwa hatua hiyo, watu kwa hatua. Na mpaka hii leo, mpaka hii leo wanavyuoni wakitaka wapate watu Waislamu wawe namna hii, wanaweza. Mifumo wanaifahamu, taratibu wanazifahamu. Kwa hivyo wanaweza, na wao wakitaka Waislamu wafikie hatua wapendane kiasi hichi, likimkuta Muislamu mmoja limewakuta wote. Hawatizami vyovyote, hawatizami kabila zao. Hivi ndio walivyokuwa Waislamu, hawakutizama kabila zao wala hawakutizama walitokea wapi. Hapana, wao walitizama dini, walitizama dini, wakakutana katika dini, wakapendana kwa ajili ya dini. Hebu tizama mfano mwingine. Ilifika hatua Waislamu wanapigana katika vita vya dini, wanapigana. Sahaba mmoja upande wa opposite kule, kinyume na yeye, kuna baba yake anakuja na upanga. Baba anakuja kupigana na mtoto wake. Baba kafiri, mtoto Muislamu. Baba kafiri, mtoto Muislamu. Sasa wanakuja, Muislamu huyu alipoona yule ni baba wa ndugu yangu, akamwambia hapana, huyu babako naona anakujia kukupiga wewe, sasa niachie mimi nipambane naye, kwa sababu ukipambana naye wewe itakuwa hali mbaya, unaweza ukamuua babako, baadaye moyo ukasimama vibaya. Niachie mimi nipambane naye.
Na yeye anamwambia hapana, huyu baba yangu niache nipambane naye mimi, niache nipambane naye mimi, kwa sababu ukipambana naye wewe ukamuua, iko siku pengine na mimi moyo wangu nasema huyu bwana ndio kaniulia babangu huyu, niache nipambane naye mimi. Tizama walivyokuwa wakifikiriana. Hata kwenye vita sakaratul mauti walikuwa wanafikiriana, hata kwenye vita nao pia wanafikiriana. Yule mmoja kama basi kapambane naye. Kijana akasonga mbele, baba akasonga mbele, kutahamaki kichwa cha baba kimekatwa. Lakini alimwambia hapana, wacha nipambane mimi, kwa sababu nikipambana naye mimi nitakuwa nimemuua mwenyewe. Lakini ukipambana naye wewe halafu nikaona kwamba unamkata kichwa babangu, huenda mapenzi yangu yakaja akapungua kwako. Waislamu wa Mtume aliwaacha Waislamu wa namna hii, na aliwaacha wanavioni washike nafasi, waongoze, washike mahali hapa, na mpaka kesho kutwa inawezekana Waislamu kufika hatua hiyo, inawezekana kabisa kabisa, wala si tabu. Lakini leo Waislamu hata wao wenyewe wanavioni hawaelewani, wanagombana, wanagombana, wanagombana. Maneno aliyoambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya masahaba, akasema Mwenyezi Mungu, minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu nyinyi Waislamu masahaba wa Mtume wamo wanaotaka dunia, wa minkum mayuridu al-akhirah, na katika nyinyi masahaba wa Mtume wako wanaotaka akhira. Waligawika, waligawika. Pamoja na kwamba alifanya Mtume juhudi hiyo, lakini bado wengine wakawa wanaotaka dunia. Sasa wafanye basi sasa mashehe mpaka wapambauke, wale wanaotaka dunia wajulikane na wale wanaotaka akhira wawe pamoja. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Tunatakiwa tukutane, tuwe wote katika mstari mmoja na wala tusikhtilafiane. Kazi kafanya Mtume bwana, na hivi ndio mnaambiwa nyinyi kumtii Mtume na kumwiga Mtume. Hii ni kazi zaidi, nasema zaidi, nasema zaidi, imewagusa zaidi wanavyuoni warathatul anbiya, wao wametajwa kwamba ndio warithi wa Mtume, na ilipokuja kwamba nyote kiigizo chenu Mtume, hapo tunaingia sisi. Kiigizo chetu ni Mtume. Marithi, urithi pia wanaambiwa maulamao. Wao wana shabaha mbili, wanakutana na Mtume kwa njia mbili. Sisi si warithi, sisi tulikuwa si maulamao, hatuna urithi wala hatuna njia za kuifanya hii dini iende juu. Haya yote tutayapata kwa wanavyuoni, lakini wanavyuoni leo wamehitilafiana kiasi kikubwa. Hebu acheni ndugu zangu mambo haya. Mmekuwa kama Mtume hamumjui, mmekuwa kama aya hamzijui. Minkum mayuridu dunia, wengine mnataka dunia, inafahamika. Wa minkum mayuridu al-akhirah, na wengine wanataka akhira. Wanavyuoni, tafadhalini, tafadhalini, unganeni, unganeni, mtuunganishe. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni, shikamaneni katika kamba ya Allah na wala msifarikiane. Nani atatushikamanisha? Ni wanavyuoni ndio wanaotakiwa kutushikamanisha sisi. Waitumie Qur'ani watushikamanishe tuwe pamoja, waichukue waifanye pamoja, wayavumilie, wasiwe wao wanatazama dunia tu. Hii dunia itahama, wataondoka, wataiwacha hii dunia, wataiwacha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndio anatakiwa Mtume aigwe vile vile, aigwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aigwe basi, na hapa wakufuata wote tufuate, lakini wanavyuoni ndio zaidi. Sisi hapa tutawatizama wanavyuoni, watakapopita wao na sisi tutapita hivi. Leo kuna makundi maelfu kwa maelfu hapa, lakini kila kundi limeshikwa na shehe fulani. Na shehe akisimama hatetei Uislamu, hatetei, anatetea kundi lake, anatetea kundi lake. Mishipa inamnyanyuka kwa kutetea kundi lake. Hatetei Uislamu. Na huyu naye mwingine anatetea kundi lake, na huyu anatetea kundi lake, na huyu anatetea kundi lake. Lini utatetewa Uislamu? Lini watu wataitwa katika Uislamu? Na wale wanaojua ambao wamemrithi Mtume wanawaita watu katika makundi yao, kama kwamba vile Mtume hakusema, hakusema, hakusema lolote, hawalijui alilolisema. Kumbe Mtume alishawaunganisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata shida kubwa, na tutazungumza mara nyingi. Alipokwenda Taifu, Mtume kenda Taifu, alipofika kapigwa mawe, pasua pasua uso wake umepasulika pasulika, damu zikatoka mpaka viatu vikajaa damu.
Lakini walipokuja malaika wakamwambia, sema Mtume, sema Muhammad, Mtume katuleta amri utakaotoa wewe sisi kuntu tutatii. Tuwafanye nini hawa waliokufanyia mambo maudhi mabaya kama haya? Akasema nawasamehe, nawasamehe. Sasa Mtume kawasamehe watu waliokushampiga mawe kiasi hicho. Kwa nini wewe shekhe usimsamehe mwanachuoni mwenzako? Kwa nini msipeane mikono ya samani mkakaa pamoja? Tunaotaka mtuite, tunaotaka mtuite, mtuunganishe basi. Mtume kawasamehe mpaka wale waliompiga na kutaka kumua. Na kama Mtume ingekuwa muda wake umefika, taifa ingekufa. Lakini kawasamehe. Sasa vipi nyinyi hamwezi kusameheana? Je, ukafiri mnaofanyiana mfano kama sema kwamba fulani anaweza kusema fulani bwana shekhe fulani bwana kafiri bwana, anafanya hivi anafanya hivi, huu ni ukafiri bwana. Je, ukafiri umefikia kuliko ule wa Taifu waliotoka kumpiga Mtume mawe? Upi mkubwa? Lakini Mtume kasamehe, akawasamehe na akasema bwana, nataraji kutokana na hawa watatokea watu watalitambua ili ninalowaitia kutokana ndani ya migongo ya hawa. Mtume kasamehe. We vipi huwezi kumsamehe shekhe mwenzako? Kwa nini huwezi kukaa pamoja na shekhe mwenzako? Kwa nini unamkufurisha kufuru ambayo haiwezekani hata tukakaa pamoja? Mbona Mtume alikuja akakaa pamoja na watu wa Taifa? Mbona kafanya hivyo? Sasa ingepata mafanikio haya kama ingekuwa na yeye Mtume anapita kama mnavyopita nyinyi mashehe wetu wa sasa, ingepata mafanikio haya? Asingepata, lakini alivumilia, alisubiri. Inna Allaha masabirin. Mashehe, mvumiliane, msameheane, mkae pamoja, mkae pamoja. Mtume wa Allah tayari ameshatuweka pamoja, ameshatuweka pamoja bwana, ameshaweka watu pamoja, na kashasema, na kasema hayo kabla hajafa, kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajafa kasema, katoa taratibu, na kwa taratibu hiyo ilikuwa inakusudiwa kwamba watu wakae pamoja. Katoa taratibu Mtume. Kama kusamehe, nasema kasamehe kiasi, tizama watu wa Taifa alivyowasamehe. Hakuwapiga laana, hakuwatukana, badala yake akasema hivyo. Na mwisho kweli yakapatikana mafanikio makubwa ndani ya migongo ya watu wa Taifu, wakatokea mashaikh wanasema fulani katokea Taifu, fulani katokea katika watu waliozaliwa Taifu, fulani katokea katika wale watu waliozaliwa Taifu. Sasa vipi ndugu zangu Waislamu, mnapambana wenyewe kwa wenyewe kama hamujui nani wa kupambana naye? Mnapigana kwenye giza. Maana ukipigana kwenye giza wewe utapeleka tu mikono yako, pengine utampiga ndugu yako. Mnapigana kwenye giza, mnapambana kwenye giza mpaka hamwajui wenzenu, mpaka hamjui makusudio yenu. Mtume alituunganisha, aliwaunganisha masahaba na akawaambia, hapa ndio shahidi kwamba kawaunganisha. Na wale ambao katika hao waliotajwa, minkum mayuridu dunia wa minkum man yuridu al-akhirah, wengine katika nyinyi mnataka dunia, lakini wengine katika nyinyi mnataka akhira. Katika watu, katika maulama, katika viumbe wako wanaotaka dunia na wako wanaotaka akhira. Sasa Mtume alituunganisha akasema hivi, nimekuachieni vizito viwili, taraktu fikum thakalaini. Hapa Mtume anatuunganisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauunganisha umma, bado siku 41 afe au 42 afe, anaunganisha umma. Anawaambia maswahaba radhiallahu anhum, wakiwepo wote wakubwa na wadogo, wake kwa waume. Anawaambia kila sehemu walikuwepo, wa Syria walikuwepo, wa wapi walikuwepo, wa Madina walikuwepo, na wengine walikuwepo. Kina Abubakari walikuwepo, kina Omar walikuwepo, kina Uthman walikuwepo, wote walikuwepo. Maelezo yake ya mwisho Mtume anatoa, taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili. Haya ndio maneno ya Mtume, na hapa ndio anawaunganisha. Lipi lililowatihani mashehe mpaka mkawa hamwelewi? Kitu gani kilichokuwa kizito mpaka mnatatazika? Hamyaamini maneno ya Mtume? Maneno ya Mtume yanaweza kupoteza? Kama maneno ya Mtume yanapoteza, basi twambieni na sie tuchague vile vile.
Tuchague na sisi tujue hili linaweza kapoteza hili, lakini maneno ya Mtume sote tunakubaliana na mashehe wote wanakubali hili kwamba atakayefuata maneno ya Mtume yaliyokuwa sahihi hawezi kupotea. Sasa Mtume anawaambia maswahaba kwenye kiwanja wakiwa wapo wote takriban, wanarudi hija ya mwisho Badri kum, kwenye bonde, anawaambia taraktu fikum thakalaini, nimeacha kwenu nyinyi vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Sikiliza haya maneno jamani, haya maneno sisi tuliokuwa hatuna chochote tunayafahamu, tunayasikia na tunayaheshimu. Wangelichukua hili tu maulama wote duniani, waktasim bihablillahi jamia, wakachukua maneno haya ya Mtume ya mwisho mwisho wa maisha yake, pasingepatikana makundi mengine. Na kama ingepatikana makundi mengine, basi hayo makundi moja kwa moja ingeeleweka tu ni makundi gani. Taraktu fikum thakalaini, Mtume anawaambia Abubakar yuko wapi, Omar yuko wapi, na wengine wote wako hapo. Nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele, hamtopotea milele. Mtume anasema, anatuambia Waislamu duniani, na wala wewe sio kasema sasa haya maneno bwana, kwani uko hao hawakuelewa, yanaeleweka leo? Sio juu yako wewe wala sio juu yangu mimi. Haya ni maneno ya Mtume kasema. Allah ameshasema minkum man yuridu dunya. Maneno hayo wanaambiwa maswahaba, haambiwi Kurwa wala hatuambiwi sisi, wanaambiwa maswahaba. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anawaambia maswahaba, nyinyi maswahaba wa Mtume, wamo miongoni mwenu wanaotaka dunia, na nyinyi masahaba wamo miongoni mwenu wanaotaka akhira. Sasa wewe unasemaje? Utatizama wale au utatizama maneno ya Mtume? Nimekuachieni vizito viwili. Haya ndio maneno anawaunganisha Mtume, anauunganisha umma wake kwa maneno yake matukufu matakatifu. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haya sasa yanakuja, tuongoze Mwenyezi Mungu ndiye iliyonyoka. Mwenyezi Mungu anatuambia Mtume ndio kiigizo chenu, tumuige Mtume. Haya, Mtume anasema nini? Mtume anasema nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Mtume kakita kizito, Na watu wa nyumba ya Mtume, Mtume kasema wazito. Nimekuachieni vizito viwili, tena akatia guarantee, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Lipi sasa lililotokea? Sisi mashehe wetu wasituambie tushikamane hapa na Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume. Kwa nini hamtuambii sasa? Au haya si ya kweli? Haya ndio ya kuambia watu, kwa sababu haya ndio yataleta ile ikhtisam, yataleta mshikamano kwa Waislamu, na wakishikamana Waislamu ndio dini yao itakuwa juu. Sasa kasema hivi, sasa kama kasema hivi nini sasa? Vipi tusifuate? Haya hayafai kutuongoza sisi. Hapa Allah aliposema waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, wala msifarikiane. Tusifarikiane katika kitu gani? Tusifarikiane katika kukikubali kitabu na watu wa nyumba Mtume. Hapa tusifarikiane. Allah unatuambia waktasimu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu jamian, sote, wala tafaraku. Tushikamane na nini Allah? Mtume anasema nimekuachieni vizito viwili, mukishikamana navyo hamtopotea milele. Vipi sasa mashekhe? Mnazunguka huko mnagombana wenyewe kwa wenyewe, matelevisheni yanatutia aibu, maredio yanatutia aibu, magazeti. Mnaacha kazi bwana, mnaacha kazi. Mmekuwa kama yule bwana wa mgodi.
Kasema mimi bwana nikipata kule mali nitakuja kuondoa shida, nitawasaidia watoto wangu, mama yangu, baba yangu, ndugu wake zangu, nitasaidia. Anakwenda baada ya kupata jiwe kutoka ardhini akauza. Sasa kasahau yote. Wailmau warathatul anbiyai, kiigizo ni mrithi wa mitume. Vipi sasa? Mtume kapigwa hakubadilika. Tunaambiwa mtume kama ingetaka mlima wa Uhud wote ugeuke dhahabu, iwe yake yeye, atumie kwa anachotaka, ala ingemtengenezea. Sasa kiigizo chenu nyinyi sasa mashehe, kwa sababu kazi ya mtume ni moja tu, maulamau kazi yenu ni moja tu, hamna kazi nyingine. Kumwiga mtume, kumfuata mtume, kuwaita watu kwa shabaha ya mtume. Hii ndio kazi ya ulamau. Akishapata mtu elimu ajue kwamba kazi yake ni hii. Akiacha kazi hii akafanya mengine kwa sababu yana fedha, kwa sababu yana fadhila ya kidunia, ampata hasara, ataulizwa, ataulizwa. Leo imebidi mashekhe zetu wote wanagombana, tena wanagombana kiasi kikubwa, na ukitizama wanachogombania hata ukioni, wanachogombania ukioni bwana. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, mashekhe zetu, nyinyi ndio warisi wa mtume, alulama warathatul anbiyai. Kwa hivyo mnamrithi mtume. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, tushikamane wote. Nani atatushikamanisha? Maulama warathatul anbiyai. Mtume aliushikamanisha umma. Tumetoa mfano, mpaka mtu yumo ndani ya sakaratul mauti lakini anamfikiria mwenziwe, mpaka mtu kwenye vita lakini anamfikiria mwenziwe, yasije akaondoka mapenzi ya ndugu yake kwa sababu ya baba yake. Bora amalize mambo mwenyewe. Mtume aliuacha umma ukiwa katika hali hiyo. Je, nyinyi sasa atakuja kusema mtu lakini bana, kama hayo bana, mbona wakati wa mtume hayakuwepo? Ndiyo, hayakuwepo, hayakufanyika. Sasa na wewe usifanye, na ulama wa leo msifanye. Ndio alivyosema mtume, yasipofanyika wakati wa maswahaba, na nyewe mnakuja tabiina na huku baada ya tabiina, na nyewe msifanye vile vile. Tunawajibika, tunalazimika. Mashekhe, fanyeni kazi ya kutuunganisha ili dini yetu iwe juu, dini yetu iwe juu, dini yetu iwe juu. Na kinachotakiwa mutushikamanishe, na mtume ameshaonesha njia. Namalizia, njia alionyesha mtume ni kwamba nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana na hivi vitu viwili hamtopotea milele. Kama mtashikamana navyo hivi vitu viwili hamtopotea milele. Hapa mtume anataka tushikamane na kitabu na tushikamane na watu wa nyumba yake. Basi kama yuko anayesema hivi sivyo, basi aseme. Lakini kama ndivyo, kila ulamau sasa yaachwe, yaachwe, yaachwe. Yale yalikuwa hayana msingi kwetu yaache. Kwanza uunganishwe umma, twende pamoja. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hatutopotea milele, wasingepotea milele, hatutopotea milele. Na watakaokuja wakashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakashikamana na nyumba ya mtume hawatopotea milele. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.